Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani tujifunze kwa habari ya asili tulizotoka nazo huko nyuma, au asili au tabia za asili zinazoishi na sisi hata kama tunaitwa tumeokoka. Ni kwa nini zile asili au tabia za asili bado zinashikamana na Wakristo wengi ndani ya makanisa? Ni kwa sababu zile asili zatokana na madhabahu fulani. Tafsiri yake ni kwamba hizo tabia zinazoendelea juu ya huyo Mkristo na ameokoka, tafsiri yake ni kwamba ni kifungo ama ni vifungo. Na tunaposema kifungo, maana yake huyo mtu hawezi kujikontrol. Mtu ambaye yuko ndani ya kifungo hawezi kufanya vile anavyotaka, bali vile sheria ya kifungo hicho kinamtaka. So mtu anaanza kunywa pombe si kwa sababu anataka kunywa pombe, ila sheria ya tabia ile ambayo imetokana na madhabahu fulani imemshikilia, inamlazimisha kwenda kunywa nini? Pombe, ama inamlazimisha kwenda kuzini, si kwa sababu anataka, hapana, ni kwa sababu madhabahu ile bado inanena. So ile nguvu inayotumika juu ya huyo mtu ni nguvu ya madhabahu ya asili ambayo yamkini hajaivunja huyo mtu bila yeye kujua. So Biblia inasema hivi, tumekombolewa. So tunatakiwa kukombolewa. Maana yake Mungu anakuja kwetu kutukomboa wapi? Maana yake mtu anayekombolewa ni mtu ambaye amefungwa. Tumefungwa katika vifungo vingi. Anasema kuja kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru. Maana yake kuna vifungo vile ambavyo sio vya damu na nyama, lakini vifungo vya ulimwengu wa roho, vifungo ambavyo tulifungwa na jamii zetu, tulifungwa na mazingira fulani ya nchi zetu kwa sababu ya madhabahu za kipepo ama madhabahu za mababu zetu. So Yesu amekuja ili kutukomboa kutoka katika vile vifungo. So vifungo tulivyo navyo wengi, hata watu ambao wameokoka, ni vifungo vya asili, vifungo vya uongo, vifungo vya uchawi, vifungo vya ukahaba, vifungo vya uzinzi, vifungo vya ulevi, vifungo ambavyo kwa namna ya kawaida haviwezi kukuacha mpaka Yesu aingilie kati. Unamhitaji Mungu aseme na wewe, aingilie kati, avunje vile vifungo. Anasema nimekuja kuwaganga waliovunjika mioyo na waliofungwa, habari ya kufunguliwa nini kwao. So kuna namna asili zetu zimetuweka kwenye vifungo. Tusipokazana kuomba, tusipokazana kumwita Mungu, hatuwezi kutoka mpaka pale ambapo tutagundua kwamba tupo kwenye kifungo. Anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So kuna wengine wanatenda dhambi si kwa sababu tu wanapenda, ila wamekosa maarifa ya kujua kuna asili huwa zinatushika kutoka kwa mababu na mababu na mababu. Kizazi, anasema anapatiliza uovu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi na kuendelea, kwa sababu ya uovu wa watu wa nyuma waliofanya. Yamkini kuna maisha unaishi ni sababu ya asili iliyokushika. Wanakuona wewe ni mchungaji, lakini kuna asili ya dhambi imejificha ndani ya maisha yako. Ile asili yamkini bado haijatoka ndani ya maisha yako. Unamhitaji Mungu akufungue. Kuna asili imekushika, unatamani utoke lakini hauwezi. Kuna namna ambayo Mungu anataka umuite. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu kabisa ambayo watu hawayajui, usiyoyajua. Na anasema hivi kwamba mlango mkubwa umefunguliwa, lakini wapo wengi waupingao. So kuna vitu vingi ambavyo vimetushika. Kuokoka ni jambo la kwanza, lakini kufunguliwa katika vifungo mbalimbali ni jambo la pili. So tunamhitaji Mungu atufungue. Ijapokuwa Petro na mitume wengine walikuwa wanatembea na Yesu.
Tafsiri yake tungeweza kusema ijapokuwa Wakristo wengi wanaenda kanisani wanasali, lakini bado wana vifungo. Lakini bado Petro na mitume wengine walikuwa wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Katikati yao alikuwepo Yuda ambaye alimsaliti Yesu. So unaona kuna vifungo ambavyo vilitushika, vinatushika ili tushindwe kufanikiwa. Tunaitwa wachungaji, tunaitwa walimu, tunaitwa wainjilisti, lakini bado tuna dhambi za asili zinazotokana na madhabahu za asili, yaani vifungo vya madhabahu za asili. Anasema hivi, yote yamekwisha. Maanake kuna namna unatakiwa kumkabidhi Bwana katika msalaba wako. Anasema.